Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika leo, Mpenja TV tuko maeneo ya Kariakoo na hapa kama unavyoona ni Msimbazi, na kilichotuleta hapa tumekuja kuzungumza na washabiki wa Simba Sports Club ambao tutaenda kushuhudia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi huu wa pili mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa, Tanzania. Nataka nizungumze sasa na washabiki. Je, mpaka sasa hivi wameshanunua ticket? Kwa sababu ticket zimeshushwa bei, lakini pia mashabiki wameruhusiwa 35,000 kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mtanange huo. Mimi naitwa Jeni Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Nimeona kuna mwananchi hapa nataka nizungumze naye. Je, anahisi mtani atatoboa? Kaka, habari?
Salama, kwema kwema.
Kwa unaitwa nani?
Mimi naitwa Joel Masele hapa.
Joel Masele, naona umekuja misele kweli kweli Kariakoo hapo. Unaelekea wapi?
Ni kweli hapa nimekuja kuangalia mazingira ili kusudi, kwa sababu kuna mechi yetu na tumejipanga vizuri.
Kuna mechi yenu na nani sasa? Na biashara ndio umekuja kujipanga?
Umeona? Biashara United, kwa sababu unajua kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu ya wananchi. Unaona tumesajili na mwaka huu lazima tuchukue kombe na biashara lazima akae. Unanielewa? Kwanza ukiangalia tu pale katikati kuna Aucho, unaona? Kuna Yaniki pale nyuma kidogo pale, kuna Mwamnyeto, unanielewa? Kule Mayele mtu wa kuwajaza. Umeona? Kwa hiyo lazima mwaka huu tuchukue nini? Ubingwa. Biashara hatoki. Kwa hiyo mimi ninachosisitiza tu kwamba watu wote wanatakiwa siku yetu waje waangalie kwamba biashara anakufa hapo hapo.
Haya, sawa, tuje sasa katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi huu wa pili. Nazungumzia ni leo, najua Ijumaa, kesho kutwa hiyo. Mtani Simba Sports Club anakwenda kucheza mchezo wake dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe unahisi mtani atatoboa?
Mimi ninavyoona kwa kuwa mimi niseme tu kweli kwamba yani itakuwa ni kidogo sana probability ya kutoboa. Kwa sababu gani? Simba wako nyuma sana. Wako nyuma sana.
Wako nyuma kivipi sasa?
Wako nyuma sana kwa sababu gani? Usajili wao hauko vizuri na wachezaji wao wako vibaya. Unaona? Lakini nikija kuangalia kuongea kama mwana, nikija kuongea kama Mtanzania, mimi naomba tu kwamba nikija kuongea kama Mtanzania, mimi naomba tu Simba wajipange vizuri ili kusudi wasije wakaibisha nini taifa.
Geukia huku kidogo. Washabiki hapa, habari yako?
Salama, habari?
Kwema.
Kwema.
Waitwa nani?
Naitwa Idi Mzese.
Wewe Simba au Yanga?
Mimi nataka kwenda timu mbovu bwana.
Timu mbovu ipi sasa?
Si Yanga.
Oh, hey, Yanga mbovu?
Watu wa kawaida miaka 4 wanasema tena watu mzuri tena.
Hey, wamewacha pointi ngapi sasa?
Pointi 5.
Mna michezo 15, mna pointi ngapi? 31. Wao wamecheza michezo 14, wana pointi 36. Unasemaje mbovu sasa?
Hapo bado sana. Sana yani sana sana.
Wana mchezo mmoja ujue.
So tatizo sisi tuna mchezo na Kagera tumepasuka babu. Itakuwa wao kwa mchezo na Mtibwa. Kwa hiyo mtuzidi pointi 5 mechi mbili tunakuta tunakaa wenyewe kwenye msikano, maisha yanaendelea.
Kwa haya tuzungumzie sasa mchezo wenu wa kombe la shirikisho Afrika ambao mnakwenda kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Unahisi mtatoboa?
Sio hilo tena, sio la kuuliza. Sio la kuuliza babu.
Wewe takwimu zao unazijua?
Kuna watu walikuwa wanaibeza Simba kwa kusema underdog kama hivi hivi wanavyoibeza sasa hivi. Lakini matokeo yake wakaja wakapasuka wakaja kutukubali wenyewe. Kwa hiyo sisi kuwapa kwanza upaso. Hatoki mtu babu. Hatoki mtu kabisa.
Kwa kama goli ngapi?
Yaani kidogo kiuruma yani kwa sababu wageni na wao wanaonyesha njia. 3 yani kitu cha kawaida.
Wewe unamtegemea mchezaji gani? Wachezaji gani ndio mpaka unasema hivyo rafiki yangu?
Pale tuna Sako. Mzee wa unyunyu yani. Ana maziara hiyo.
Wakunyunyizia.
Ukoja kurudi nyuma huku. Kuna mtu mmoja ana roho mbaya anamaliza mechi ya cheki yani. Kanuti. Yani anawakata pale alafu ule Sako anamaliza. Ndio hivyo.
Haya, mimi nikushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Idi Mzese.
Asante. Tuje katika mchezo wa mtani Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Wanakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho ikiwa ni hatua ya makundi kwa Mkapa saa 10 za jioni tarehe 13. Yaani tunaizungumzia Jumapili. Wewe unahisi mtani atachomoa?
Mtani kulingana na timu yao ujanja ujanja, lakini wanaweza wakapasuka muda wowote. Hawana timu mwaka huu, timu hawana.
Bwana wewe kikosi kipana namna ile?
Sio kikosi kipana, mimi ndio nakwambia. Wale wanapasuka. Umenielewa?
Kwani wewe kabisa unamwombea njaa adui yako? Yaani mtani jamani.
Adui yangu lazima nimwombee njaa.
Anaenda kuwakilisha nchi lakini.
Bana, na sisi wanatuvua mechi zetu na sisi wale wanacheza. Kwa hiyo lazima na sisi adui yako lazima umwombee njaa.
Utaenda uwanjani?
Mimi nitaenda uwanjani kushangilia wale jamaa.
Tiketi ushanunua?
Tiketi ninayo.
Umenunua.
Nitanunua.
Kwa hiyo utaenda.
Nitaenda mpirani sababu mimi mwana sports napenda mpira sana.
Kama mambo.
Bana poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyota Majaliwa.
Wewe shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi Yanga Africans kindakindaki kabisa.
Kariakoo Yanga wengi hapa eh? Mbona unaona kila mtu naye mwananchi?
Ni wengi kibao kutokana ni timu ambayo nimevaa shati tu kwa upendo lakini sio jezi ya Simba.
Lakini unaisupport. Yanga ni wengi kwa sababu gani?
Yanga ni wengi kwa sababu ni chama kubwa, alafu ni chama ambalo kitambo sana. Alafu ni Yanga ambayo inapendwa na watu wengi. Yaani ni Yanga kiufupi inafanya vizuri tangu nyuma kabisa wazee wetu. Yaani tangu wanaanza kuzaliwa Yanga ilikuwa inafanya vizuri sana tena sana.
Utaenda kumwangalia ni mtani Simba Sports Club Jumapili anacheza na ASEC Mimosas katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Vipi utakwenda?
Yaani kama nitakuwa nimepata muda na nitaenda, lakini mimi naona wale mpira hawawezi. Kwa hiyo hiyo mechi ya Jumapili sidhani kama atatoboa, kwa sababu hata wachezaji wake sasa hivi hawana jipya tena. Ingawa ndo wale wale, lakini sasa hivi uwezo wameishiwa, hawana jipya.
Hawana jipya kivipi sasa kikosi chote kile?
Yaani wafungaji hawana, wanaotoa cross nzuri hawana, na ndio maana unaweza kukuta wanaenda uwanjani wanacheza mpira lakini wafungaji hawana. Kwa hiyo kwa mchezo wao, yani kwangu mimi mwana Yanga, yani hawanishtui hata kidogo, yani hata pressure sina. Mimi naamini kabisa kwamba watapigwa tena, sio kichapo kitoto, yani watapigwa yani kukandwa hasa, kwa sababu kucheza hawawezi. Lakini kama ingekuwa Yanga, yani Yanga yake wakina Fiston Mayele nini, wakina Jezi Morocco, wakina Saido, Jumapili naamini wangewasha moto yani wa kutosha sana, kwa sababu ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri wengi, wanajua kutanua hivyo yani. Lakini Simba hamna jipya kwa sasa hivi, yani utopolo, yani niseme jina la Yanga linahamia kwao utopolo, tunaliongezea tena makorokoro mengi.
Endeleeni kuwasha moto, lakini ukipata muda bwana nenda uwanjani kaangalie.
Nikipata muda nitaondoka kwa sababu napenda sana kuangalia mechi, kwa hiyo nitaenda kuangalia mechi.
Haya. Mwananchi anasema kwamba naye akipata muda atakwenda kuwaona wapinzani wake Simba Sports Club katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tuko huku Kariakoo, hapa ni Msimbazi, mtaa Mafia. Tumekuja kuzungumza na washabiki, wadau, lakini pia wapenzi wa soka ambao tuweze kujua wamejipangaje kwenda kushuhudia mtanange huo Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezo ambao utaenda kuchezwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Wacha tuendelee kuzungumza nao. Kaka, habari?
Salama.
Waitwa nani?
Naitwa Ben Thomas.
Ben Thomas, wewe shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Yanga.
Yanga bwana, Yanga bwana, leo Msimbazi nimekutana na Yanga wengi kweli kweli. Mimi nataka sasa tuzungumzie mchezo wa Simba Sports Club. Hawa ni watani wako wa jadi. Lakini tunapozungumzia michezo, michezo ni burudani, au sio?
Ndio kweli.
Simba wanaenda kuwakilisha taifa, wanakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya ASEC Mimosas Ivory Coast. Unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani? Alafu je, ukiwaangalia Simba na ASEC Mimosas unahisi watatoboa?
Kikweli mchezo ni mchezo tu. Uwe mbovu, uwe mzima, unaweza kaa mzima ukafa. Unaweza kaa mbovu na ukawini. Kwa hiyo kwa isho Jumapili inawezekana Simba akashinda, ila ajikaze. Sio kwa alivyocheza na Tanzania Prison au na hawa Mbeya Kwanza. Akicheza vile na marefari ninavyojua marefari hawa international. Hapana, hapa hapa mtu atakuja kufungwa. Ila endapo akijikaza, cheza vizuri, atapata matokeo. Ila ajiangalie, ajitathmini. Wale wenyewe pia ni wazuri. Nimesikia wameshinda mechi 7 kwao. Yote ameshinda mechi 7 mfululizo. Hakuna hata mchezo uliosuluhu wala uliofungwa. Kwa hiyo Simba ajitathmini, asiwadharau, ajikaze yani kiujumla.
Katika mchezo huu wameruhusiwa washabiki 35,000 kuingia katika dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mtanange huo. Vipi utakwenda?
Kama nitajaliwa kwa mkasalama, naweza nikaenda. Naweza nikaenda.
Lakini hujajipanga.
Bado sijafikiria hata, yaani kiukweli nisema kweli, kufikiria kwenda sijafikiria.
Jipange sasa uende.
Nitaenda.
Mwananchi, mtatoboa kwa biashara katika mchezo wa FA?
Bwana. Kwanza naanza kwa kipa. Na Jigi Jiala. Jigi Jiala. Juma Shabani. Juma Shabani. Bwana, ili kikosi hicho hata wewe nikisema upange, kweli anaweza akatusumbua mtu. Msimu ligi kuu au FA msimu huu nikupange kikosi cha Yanga. Wewe unavyoangalia kweli kuna mtu anatunyanyasa? Wewe kama wewe.
Huwezi jua, mambo mengi ya Mungu mengi.
Dada, sasa hivi Suluhu watu ndio wamekula. Yaani Suluhu timu pinzani ndio wameshinda, wanashangilia. Wameshangilia Simba Suluhu.
Yaani ndo ameshinda, yaani Suluhu ndo ameshinda, unajua. Suluhu ndo ameshinda. Sio kufungwa na timu gani? Hebu angalia. Djigui Diarra wewe anaitwa national team ya kwao Mali. Hawa.
Wanasema eti hajacheza hata kama kaitwa, hajacheza hata mchezo mmoja.
Kwanza taifa kubwa kama lile. Taifa kubwa kama lile Mali. Yaani Mali mchezaji mkubwa, mchezaji wa Mali yuko Yanga afu anaitwa timu ya taifa. Kitu kingine sana. Alije kutoa watu kama hao. Sisi tunaona hapa. Kani nani anaitwa huyu nani huyu Sako? Si kutoka Mali anaitwa yule. Ila taifa kama Mali.
Sako anatoka Senegal.
Naam.
Senegal Sako.
Sasa Mali na Senegal kama vinawiana kwenye ngazi zao. Hebu angalia ngazi zao. Haya, huyu Sako anaitwa? Haitwi kwa nini? Performance yake Djigui Diarra ni kubwa. Si umeelewa dangu? Yaani performance yake ni kubwa sana, haiwezi kuzungumzia. Yaani kwa Tanzania hapa tumepata fundisho kwa wachezaji wetu hawa. Tumepata msimu, tumepata fundisho. Hata Aishi Manula naomba mgeze. Kugeza sio mbaya bwana. Kugeza kitu kizuri anatakiwa, hata wewe dadangu. Ukiona kitu kizuri geza kwa mwenzio.
Hapa ni Merere Sportswear kwa wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Ni Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Merere ni miongoni mwa maduka ambayo yamechaguliwa kuuza tiketi za kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, mchezo ambao utachezwa tarehe 13 ya mwezi huu wa pili mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Na kama unavyoona hapa dukani kwa Merere Sportswear, wateja wanakuja hapa kuulizia ticket. Tunataka tufahamu kutoka kwa wahusika wa hapa wa Merere Sportswear ticket, mwitikio wa kununua ticket ukoje, ingawa tuliambiwa kwamba ticket, bei ya ticket imepungua. Kama tiketi ilikuwa ni shilingi 5,000, sasa hivi unaweza ukapata kwa shilingi 3,000, hali kadhalika na bei nyingine ambazo zilikuwa zimetangazwa huko. Tunataka tufahamu mambo yako vipi. Habari kaka?
Salama, mambo vipi?
Poa, mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa John Joe.
Johnny Joe, hapa Merere Sportswear, wewe ni nani?
Mimi ni mhudumu hapa Merere Sportswear.
Naona wateja wanaendelea kuja hapa kununua tiketi kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas ambao mchezo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nataka nifahamu mwitikio wa wateja kuja kununua tiketi uko vipi?
Aha, mwitikio sema kweli ni mzuri pia ni mkubwa kwa sababu watu wamekuwa wanapata hamasa kutokana na hii mechi ya Simba. Unajua, afu pia maduka yako mengi lakini Merere ni huyu, Merere ni mmoja. Hivyo sasa wakishaona kwamba Merere yupo kwenye fursa kama hiyo ya kugawa tiketi, basi watu wanakuwa wanajaa kwa sababu Merere ni famous kinoma noma. Na nashukuru Mungu mwitikio ni mkubwa, watu wanazidi kuja ku foreign. Sema tu kwa sababu sasa hivi jioni movement zimekuwa zimepungua. Ila kuanzia asubuhi na mchana mchana tulikuwa wengi kinyama nyama mzee. Yeah.
Kwa kupiga hesabu labda haraka haraka, kama tiketi ngapi zimeshatoka mpaka sasa na zilikuwa ngapi?
Kwa haraka haraka si chini ya 150. Hiyo ni nimekadiria tu kwa juu juu, ila inawezekana ikawa ni zaidi ya hapo. Yeah. Watu wanaendelea kuja japokuwa sasa hivi ni jioni mmoja mmoja, lakini nashukuru Mungu mwitikio ni mkubwa, watu pia wanazidi kuja hapa Merere Sportswear. Merere ise ni famous kinyama mzee. Ndio maana Wanyamwezi wote wanadondoka hapa kuchukua tiketi.
Tiketi za bei gani zinaongoza kwa kununuliwa hapa Merere Sportswear?
Ukizingatia kwenye swala la tiketi aisee, VIP kwanza imeisha. Sasa hivi zipo hizo za kawaida 3,000, 20,000 ndo ambazo zimebakia. Hizo zingine hizo kubwa kubwa tayari zimeshaanza kusogea na zimekata kabisa.
Namuona kaka na yeye amekuja kununua tiketi yake kwenda kushuhudia mtanange huo. Habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Six.
Naona mapema sana, siku mbili kabla ya mchezo umekuja kununua tiketi yako hapa Merere Sportswear.
Kama unavyojua wenyewe vijana wanasema hatuziki mtoto kwa kauli ya muuni. Yaani muuni kaja akasema tu mwanao kafa au hapana. Mpaka daktari athibitishe. Kwa hiyo hataki kukosa.
Ngapi hizo?
Hii ni moja tu yangu mwenyewe. Ni ya VIPB.
VIPB.
20,000.
Kwenda kushuhudia mtanange.
Maka VIPB ndio sehemu nzuri kuliko sehemu yote pale uwanjani. Kitaalamu kwa sisi tunaingia pale taifa.
Wewe ni shabiki wa Simba eh?
La Simba.
Mnakwenda kukutana na ASEC Mimosas ambao ukiangalia historia yao wako vizuri, na katika ligi yao wameshacheza michezo 7 na michezo yote wameshinda, wameondoka na pointi 3-3. Mnakwenda kukutana nao na kuna baadhi ya wachezaji ambao mtawakosa kwenye mchezo huo. Unahisi kwamba kwenu utakuwa ni rahisi kuweza kutoboa dhidi ya ASEC Mimosas?
Kwa rahisi haiwezi kuwa rahisi kwa sababu ni mechi na wamekuja nao kupambana. Lakini kwa sisi na tulivyosikia benchi letu la ufundi, viongozi, jinsi tulivyojidhatiti, yani Tutapata matokeo mazuri. Sababu timu tunayo kiubora, wala sisi hawatufikii hata kwenye renki zile za CAF.
ASEC hawafikii?
Kweli.
Kivipi?
Simba ni ipo juu kuliko ASEC. Simba ni timu ya kama ya 13 kwenye renki za CAF. Hii kucheza shirikisho sisi ni bahati mbaya huku. Sisi ni nadhani msimu uliopita tumetoka kwenye quarter final. ASEC hata nyinyi mkuona. ASEC ni timu moja ambayo zamani sana ndio ilikuwa ipo juu. Mara ya mwisho sisi Simba kwa kucheza nao tuliwafunga Uhuru kwenye uwanja wa Uhuru goli 1-0. Tulikuwa na kundi moja, lakini bahati mbaya tukutoboa lile kundi. Tulizijua na wale nafikiri Ismailia kama sikosea. Kwa hata wenyewe wanakuja wanajua wanacheza na kina nani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Watu wanaendelea kuja hapa Merere Sportswear kuweza kujipatia tiketi kwenda kushuhudia mtanange huo. Kaa karibu na Mpenja TV kuweza kujua kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mtanange huo wa kombe la shirikisho Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, mchezo ambao utakwenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa Tanzania siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi huu wa pili mwaka 2022 majira ya saa 10 za jioni. Mpenja TV tumepigwa tafu ya kibabe zaidi na KFS Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora lakini pia wa uhakika. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons, bila kuwasahau Fabulous Perfume, hawa ni wauzaji wa perfume original na za kijanja zaidi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Mpenja TV.
Sifa kuu ya kujiamini ni kunukia vizuri. Waweza jiuliza ni wapi waweza pata manukato ya viwango na ya kufanya unukie vizuri wakati wote? Ni Fabulous pekee. Si hivyo tu, Fabulous Perfume tunayo miwani ya kijanja, air freshener, splash, udi wa kunukia mwaka mzima ndani ya nyumba, lotion pamoja na vitu kede kede. Fabulous Perfume tunapatikana Sinza madukani kwenye kituo tu cha daladala. Instagram pia tunapatikana kwa kuandika Fabulous F A B O O L A S S au S3 kwa Kiswahili. Fabulous Perfume, experience the legacy of scent.